Kumalizia tu, utovu wa nidhamu ambao umewakumba wachezaji watatu Lamine Moro, Michael Sarpong pamoja na Metacha Mnata, kama msemaji, kama afisa habari wa klabu ya Yanga, hili unaliwekaje?
Yeah, kwanza ijulikane kwamba hatutavumilia utovu wa aina yoyote wa nidhamu kwenye klabu ya Yanga sasa hivi. Na masuala yote ya utovu wa nidhamu yanafanyiwa kazi kwa nguvu sana. Kuna vitu ambavyo vinaonekana pengine vilikuwa vya kawaida lakini visionekana kama utovu wa nidhamu. Lakini kwa sababu vinajirudia, na huyu mwalimu kama mnakumbuka speech yake ya kwanza alipozungumza, alizungumzia swala nidhamu. Kama mtarudi nyuma mtatafuta kile kipindi, kile kipande mtakipata. Alizungumzia swala la kuimarisha nidhamu kwenye timu. Sasa inakuwaje kwa mfano mchezaji tumekubaliana tunaondoka, tunaingia kambini Jumatatu. Jumatatu wewe hauji kambini, hautoi taarifa. Jumanne hauji kambini, hautoi taarifa. Unakuja Jumatano na vyeti vya hospitali vya daktari, unasema mimi nilikuwa naumwa. Unaona? Kiutaratibu mwanzo tulikuwa tunachukua kwamba alikuwa anaumwa kweli, lakini mbona hakupokea simu? Ah, jamani alikuwa anaumwa. Sasa hivi na kocha anakwambia tuna timu ya madaktari ambayo ndio itaconfirm kwamba unaumwa, uende hospitali na hospitali gani. Kwa hiyo kama mtu hakuja tu mazoezini katika siku mbili alafu anakuja na vyeti vya madaktari, kwa nini hakutoa taarifa kwa madaktari wa timu na kwa uongozi wa timu ili waweze kumpa treatment inayotakiwa? Kwa ule ni utovu wa nidhamu. Amewadharau madaktari wa timu ambao wanalipwa na klabu, lakini pia amewadharau benchi la ufundi. Kwa hivi vitu ndio ambavyo vinaanza kuibuka sasa hivi, kwa sababu kocha anakwambia katika hili rudi nyumbani kajieleze kwa uongozi kwamba ulifanya moja mbili tatu, alafu uongozi utaleta taarifa kwangu mimi. Kwa linapotoka kule kwa kocha analiripoti kama utovu wa nidhamu. Kwa hiyo linakwenda kama utovu wa nidhamu. Kwa hiyo haya mambo tumesema kwa sababu yalikuwepo, tumewaonya wachezaji wayaache, na kama wataendelea nayo basi hivi vitendo vitaendelea kushika kasi na kwa kweli hatutavivumilia. Na ndio maana tumesema leo wachezaji wote wanaporudi kambini wanatakiwa wote warudi kambini. Wote. Hata wale walioitwa timu ya taifa ya Tanzania warudi kambini, kwa sababu kambini kwao ni tarehe 5. Kwa hiyo wanaporudi kule kambini yatazungumzwa yote haya uliyosikia, utovu wa nidhamu ya Metacha, ya Lamine, ya nani, yatazungumzwa kwa ujumla wake, kwa sababu kama uongozi tulishazungumza na Lamine Moro, lakini tuliporudisha kwa mwalimu, mwalimu akasema basi tusubiri mpaka nitakaporudi Dar es Salaam. Kitu cha ajabu kabisa, tunashangaa tena Lamine amekwenda kwenye media anasema tujitokeze tuseme. Lile swala limetokea kambini baina ya yeye na benchi la ufundi. Sisi kama uongozi tumeletewa kama kesi, tumemsikiliza. Tumeirudisha kwa mwalimu, mwalimu kasema tusubiri arejee Dar es Salaam kambi ikirejea. Sasa tujitokeze tuseme nini wakati swala lenyewe lishashughulikiwa? Kwa wote wanarudi kambini, mwalimu atayazungumza nao, ataweka rules zake, naamini wataafikiana. Baada ya hapo tutakuja kusema kwamba sasa haya maswala yamekwishaje na way forward ni ipi katika klabu ya Yanga. Lakini kimsingi hatutavumilia aina yoyote ya utovu wa nidhamu kwenye klabu ya Yanga. Hakuna mchezaji wala hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko taasisi yenyewe. Tunawaheshimu wachezaji wetu, lakini tunaomba pia wafuate taratibu ambazo tumewekeana, ikiwemo taratibu za kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Hawaruhusiwi unless wamepata idhini kutoka kwangu au kwa uongozi wa klabu.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Amezungumza mengi, lakini mwisho kabisa amezungumzia swala la wachezaji wa Yanga ambao wamekutwa na utovu wa nidhamu. Wachezaji hao ni Lamine Moro, Michael Sarpong pamoja na Metacha Mnata ambaye yeye ni goalkeeper ambaye ni mmoja wa klabu hiyo. Anaitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Asha Kabuga. Hii ni Global TV, kwa heri.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya Kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.